Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Sauti Mario. As long as
You live, as long as you live, as long as you live, praise the Lord.
Mario, utaimba.
As long as you live, as long as you live, as long as you live, praise the Lord.
Imba. Sifuni kwa nguvu mwanangu, nikupe zawadi, sawa? Imba.
Sifuni,
Imba.
sifuni, sifuni, msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu milele.
Mikono.
Msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu milele. Amen.
Tupige magoti tuombe. Nani anaomba?
Mimi hapa.
Haya,
Baba Mungu asoma Yesu. Amina. Mimi. Baba Mungu bariki.
naomba.
Soma jina Yesu. Amina. Mungu asoma Yesu.
Haya.
Amina.
Amina. Okay. Halo?
Yeah.
Yes.
Halo?
Yes, ma'am.
Tuwa kundi la watoto.
Tuwakundi la watoto.
Haya, leo tunaenda kujifunza somo zuri. Somo gani?
Mtoto leo.
Okay, sit there.
Mtoto.
We mtoto eh. Somo zuri. Somo gani Kai?
Zuri.
Somo gani Marion?
Zuri.
Amina. Basi tunapojifunza somo zuri, asante kwa ombi Marion la lililotangulia kwa ajili ya somo. Watoto mlioko majumbani, somo zuri. Karibuni sana kwa somo zuri. Basi leo tutaenda kujifunza vitu vitakatifu. Vitu vitakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa alipokuwa anatuumba alitupatia vitu vitakatifu ambavyo sisi kama watoto tunapaswa kuvijua. Tosha na wewe da.
Na wewe.
Inapaswa kuvijua na kuvitunza.
Hapo.
Tunatakiwa kuvijua na kuvifanyaje? Na kuvitunza. Kuvijua na kuvifanyaje Marion? Na kuvitunza.
Kuvitunza.
Tunza.
Tuna vitu vitakatifu sana. Kama nini? Kama nini? Sabato. Kama nini Marion?
Sabato. Sabato.
Kama nini? Sabato. Sabato ya siku ya ngapi? Siku ya saba, ambayo ni siku gani? Sabato ya siku ya saba ni siku ya ngapi? Ni siku gani?
Jumamosi.
Juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi. Kwa hiyo sabato ya siku ya ngapi? Ya saba. Sio siku nyingine yoyote. Hatuendi kusali siku nyingine yoyote. Tunasali siku ya ngapi? Ya saba. Siku ya ngapi?
Ya baba.
Ya saba.
Ambayo inaitwaje? Sabato.
Sabato.
Sabato ya Bwana. Hii ni siku takatifu sana. Hivi ni vitu vitakatifu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vitakatifu ni nini? Sabato.
Sabato.
Alafu pia tuna Mungu mmoja. Tuna Mungu wangapi? Mungu mmoja.
Mmoja.
Tuna Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Ambaye Mungu ni nani? Ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Mungu ni nani? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Amina. Ni mtakatifu sana.
Yesu. Yesu.
Lakini tuna kitu kingine, tuna vitu vingine ambavyo ni vitakatifu ambavyo ni nini?
Yesu. Ndio.
Biblia.
Biblia.
Say bye Biblia.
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 Yes, Biblia, Bible, yes.
B. B.
Nani ana Biblia yake anionyeshe?
Mami. Mimi.
Iko wapi Biblia yako? Haya, tuonyeshe vizuri. Na wewe iko wapi Biblia yako? Ah, yes, boy, my boy and my girl. Na wewe Biblia yako iko wapi mwanangu? Umesinzia ibadani? Aya, mwambie dada thank you. Aya, go and sit there. Haya.
Biblia wanangu ni takatifu sana. Hata unavyoishika unatakiwa kuishika vizuri vizuri. Sio tu unashika kama daftari la shule. Sio unaishika utafikiri Biblia ni takatifu, unaishika vizuri, unaisoma vizuri.
Niko.
Na wangapi wamewahi kuchana Biblia? Huyu mtoto atakuwa mbaya. Usichane Bible. Biblia ni takatifu. Amina wanangu.
Mami Chani.
Amina watoto wangu.
Amina.
Amina watoto mlioko Geita, naomba mvishike vitu vitakatifu. Lakini tuna amri 10 za Mungu ambazo pia ni nini? Ni
Mama Musa
Takatifu.
takatifu.
alishika.
Halo.
Yes.
Musa alizishika. Amri 10 za Mungu ni nini? Ni takatifu.
Takatifu.
Lakini tuna sikukuu yetu ya vibanda, makambi, nayo ni nini? Ni takatifu. Amina, sikukuu yetu ya vibanda.
Amina.
Sasa hapa duniani kuna mambo ya ajabu. Sema mambo ya ajabu.
Mambo ya ajabu.
Lakini pia tuna mambo ambayo ni ya kipagani. Sikukuu ya Christmas ni ya kipagani. Mungu ametupa sikukuu yetu ambayo ni sikukuu ya vibanda. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Hapa tuna sikukuu ya vibanda ambayo ndio Mungu alitaka sisi tuwe tunaisherekea kama sikukuu kubwa duniani. Makambi, unaenda pale umepigilia nguo zako vizuri, unaenda na Bible, tunaenda kujifunza mambo matakatifu ya Mungu kwenye sikukuu ya nini? Ya vibanda.
Banda ya vibanda.
Sikukuu ya nini? Ya vibanda. Lakini shetani akashindana na Mungu akasema mimi nitaleta sikukuu yangu ambayo ni ya kipagani, inaitwa Christmas. Umo kwenye Christmas wanangu kuna vituko. Kuna limtu linaitwa nani? Father Christmas. Father Christmas anagawa zawadi lakini
No, hapa mimi anagawa.
Aya, fanya hivi. Aya, anagawa zawadi lakini hapana, kwenye Bible hatuoni popote habari za Christmas, hatuoni popote habari ya tarehe 25 kwamba ndo Yesu alizaliwa. Mtoto Yesu hajazaliwa tarehe 25.
Mama yako. Yako. Mama najua anajua.
Marion, Yesu hajazaliwa tarehe 25. Kwa hiyo hizi ambao walileta zawadi kwa Yesu sio Father Christmas wala Santi nani mke wake wala vitoto. Aliyeleta zawadi kwa mtoto Yesu wakati Yesu amezaliwa ni Mamajusi. Ni nani?
Mama
Mamajusi walileta zawadi gani?
dhahabu,
Dhahabu. Good.
bumba,
Uvumba.
tunu,
Safi.
manemane,
Mane mane. Tuanze uvumba.
uvumba, manemane, dhahabu,
Na tunu. Lakini eti hawa wanasema huyu eti ndo anagawa zawadi anapita huko, eti huyu ndo hapana. Kwa hiyo Christmas wanangu mlioko majumbani na mnaonisikiliza, hii ni mambo ya upagani. Haya yote ni ya kipagani. Haya yote ni nini? Ni upagani. Hatutakiwi, sio vitakatifu. Vitakatifu tumeviona kule kwamba ndo tunatakiwa ni vitakatifu vile pale tumeona. Lakini pia kuna sikukuu nyingine ambayo inaitwa Easter. Inaitwaje? Sema Easter. Hii pia ni upagani.
Easter.
Ukiangalia kwenye Easter kuna wanasema ni Pasaka, lakini kuna kasungura, halafu kuna mayai ya sungura. Haya ni nini? Mayai. Sasa unajiuliza mambo ya Pasaka yanahusikana nini na mayai? Huu ni upagani. Huu ni nini? Ni upagani. Huu ni nini? Ni upagani. Haya. Mdomo, sit there. You sit here. Malachi.
Ya
Okay, sit here. Okay. Kwa hiyo huu ni nini?
Mama.
Ni upagani. Sikukuu ya Easter ni upagani, lakini sisi Wakristo tuna sikukuu yetu, tuna Pasaka yetu ambayo huwa tunanawishana miguu kama Yesu alivyosema. Halo? Tunanawishana miguu vizuri, tunanawishana, alafu tunaenda tunakula meza ya Bwana, tunakula mkate, sawa? Mkiwa wakubwa na nyinyi mtakula meza ya Bwana. Pasaka sio Easter. Easter ni nini? Ni upagani. Ni nini?
Upagani.
Easter ni upagani, lakini sisi tuna Pasaka yetu ambayo tunanawishana miguu kama Yesu alivyosema. Alisema fanyeni hivi kwa kufanyaje? Kwa kunikumbuka. Basi Wanangu, tunapoendelea kwenye amri 10, lakini kuna watu wengine wapagani nao wana amri zao. Sisi tuna amri zetu 10, wao wana amri zao 9. Alo, mbaya mbaya. Wakati sisi tunasema Sabato ni takatifu, wao wanasema sio takatifu Sabato, unaweza tu ukafanya vyovyote unavyofanya. Basi wanangu, tunapomaliza somo letu, tunamuomba Mungu aendelee kutufundisha vitu vitakatifu na Mungu aendelee kutufundisha vitu ambavyo hatutakiwi kama watoto kuvipenda na kuvifanya. Hatutakiwi kushabikia sikukuu ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwa sababu ule ni upagani. Hatutakiwi kushabikia Easter kwa sababu ule ni upagani. Halo. Halo. Tua
mizigo yako, tua mizigo yako, tayari Yesu kuibeba. Tua mizigo yako, tua mizigo yako, tua mizigo yako, tayari Yesu kuibeba. Tua mizigo
yako.
Nasema tuombe. Tuombe. Baba Mungu, tunasema asante kwa sababu unatupenda, jina lako takatifu litukuzwe. Tumesikia ni jinsi gani unapaswa tukavifahamu vitu vitakatifu ambavyo vinatakiwa kuenziwa na kuwafundisha hata watoto wadogo kama hawa. Tutakapowafundisha watoto wadogo hawa, watazidi kukuheshimu wewe na kukuweka sawa katika ulimwengu. Na hata watu watakapokuwa wanawauliza wakasema ya kwamba hivi ni vitakatifu, vinapaswa kutunza. Tunaomba vile ambavyo sio vya kitakatifu, vya kipagani, visishikwe ili vikawapoteza watoto hawa kwa kusahau wewe. Na ombi langu hata watoto waliopo nyumbani wakashike vyote vitakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Bye, muwe na Sabato njema.
Bye. Sabato njema. Karibuni tena Sabato ijayo kwa ibada ya watoto.
Amina.